Wakaogopa mbele za Bwana. Ndipo Hagai mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana akawaambia watu akisema, mimi niko pamoja nanyi, asema Bwana. Hilo ndio neno la Bwana la kutuongoza katika harambee hii. Hapo vipi?
Makofi hapo safi, vigelegele vingi
Jamani, kila mtu ametafakari. Kila mtu ametafakari. Tukiendelea kusoma zaidi, hatimaye wale wana wa Israeli waliamua kwenda kukata miti na kuijenga nyumba ya Bwana na hekalu likafanya nini? Kamilika. Sasa tunajifunza nini? Bwana Mungu ana wivu pale ambapo hatujitoi kwa ajili yake, kama vile mzazi alivyo na wivu na mtoto aliyemzaa akamtunza akamsomesha, yeye anavaa suti za dukani, yeye baba na mama wanahangaika kwenye mitumba iliyochanika. Hivi baba huyu atakuwa na upendo? Hivi baraka zile za maisha marefu utazipata? Kwa hiyo ndugu zangu, tukitafakari ujumbe tuliopewa na Nabii Hagai, ni wazi kwamba tunalo jukumu la kumaliza nyumba ya Bwana hapa katika parokia teule ya Lulanzi, na uwezo tunao kwa kuwa Mungu anaendelea kutujalia vipaji vyetu. Hapo vipi?
hapo safi.
Tuko sawa sawa?
Ndiyo baba,
Na nataka niwaambie, mimi nawapa mfano, na hii ni siri yangu, nilikuwa sitaki kusema, lakini baba paroko uniruhusu niwaambie. 2009 ninaanza kusali pale Tumbi. Siku hizi baba sipatikani sana, maana shughuli zimekuwa nyingi, kila siku na mialiko. Tarehe 4 tena na mwaliko mahali pengine kwa ajili ya fundraising. Kwa hiyo usiponiona basi ujue kabisa mimi nipo katika kazi, wala usifikiri sihudhurii kanisani. Toka 2009, hii ni siri yangu sikutaka kusema, lakini nataka niseme katika kwenda kutafakari na kujitoa katika kulijenga kanisa hili la Bwana. 2009 naanza kusali pale Tumbi. Wakati huo ndo tunajenga banda na kuongezea ile kanisa letu dogo, wakati tukijipanga kujenga kanisa kubwa mpaka kanisa linakamilika. Mimi binafsi nilichangia mpaka kanisa linakamilika, jumla ya michango niliyotoa pale mimi binafsi ni milioni 32
makofi mengi. Safi kabisa,
katika kipindi cha miaka hiyo takribani 9-10. Lakini sikupungukiwa, bali Mungu aliniongezea.
makofi mengi. Safi.
Na leo baba paroko nikipita pale, moyo wangu kufurahia kwa kuona utukufu wa Mungu. Ningependa kuona ndugu zangu tukishirikiana wote, siku sio nyingi, tukipita barabara ya Lulanzi tuone utukufu wa Mungu katika hekalu lake hapa.
Amina, amina, amina.
Ninachotaka kusema ni kwamba kadri unapojitoa kumtumikia Mungu, ndivyo Mungu atakuonyesha mahali pa kupata mapaji yake zaidi na zaidi. Na kadri utakavyokaa mbali naye, ndivyo hivyo naye shetani atakusogeza kule ambako hutayaona mapaji ya Mungu.
Umesema kweli baba.
Kwa hiyo nawaombeni sana ndugu zangu, ni kwa sababu hizo ambazo mimi nazifahamu kama kiongozi wenu na ninaishi nazo, ndio zimenifanya leo baba, badala ya kuondoka asubuhi kurudi Dodoma kwa ajili ya bunge kesho, nikasema hapana, siwezi kuiacha kazi ya Bwana ili niende Dodoma. Nitafanya kazi ya Bwana na asubuhi nitapanda ndege nitaenda Dodoma.
Vigelegele, vigelegele. Safi kabisa.
Ninawashukuru, mmeanza vizuri kuniunga mkono baba paroko alivyosimama, na ninaomba tuendelee hivyo, na nataka niwathibitishie kwa neema na mwongozo wa Mungu hekalu la Bwana Lulanzi litakamilika.
Ndio.
Pamoja na shukrani zangu kwa kazi ambayo mmekwisha ifanya toka awali mpaka leo, lakini niwashukuru sana na kuwakaribisha viongozi wenzangu. Kama walivyotambulishwa, viongozi wote hawa wanatoka picha ya ndege hapa, na ukiwasikia ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Wakaniambia, Mheshimiwa Mbunge, pamoja kwamba umetuambia tu jana, yaani nimewapa taarifa jana, wakasema Mheshimiwa Mbunge, hatuwezi kukuacha, twende kwa wananchi wetu. Wasituone tu tukija kuomba kura, lakini watuone tu vile vile tukifanya kazi ya Bwana. Hebu tuwashangilie.
Safi kabisa. Asante mwenyekiti Paulo.
Na kama mnavyoniona, sifanyi tu kazi ya Bwana ndani ya kanisa Katoliki, lakini hata makanisa mengine KKKT na mengineyo, pale ambapo tunakwenda kujenga kazi ya Bwana kwa jina la Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu, pote ni petu. Kwani washukuruni sana kwa kunisindikiza na washukuruni sana kwa kuwajulisha kwamba Wanalulanzi mnao viongozi wa chama wako pamoja na ninyi. Asanteni sana na tuendelee.
Makofi mengi kwa viongozi wetu. Safi.
Sasa baada ya kupata mwongozo huo wa Nabii Hagai, ni matumaini yangu kama ulikuwa unawaza 100, sasa itakuwa 150 au 200. Hapo vipi?
Hapo safi.
Tuko sawa sawa eh?
Ndio.
Basi naomba na Mungu aende atuongoze, tuendelee sasa na harambee yetu. Na kwa maneno hayo machache, basi nitamke rasmi kwamba harambee yetu ya leo nimeizindua rasmi, na MC tuendelee na kazi.